Ukiangalia vizuri ngoma ya Jux, tunaona location ya kwanza hapo Jux kama unavyoona hapo, anashuka kwenye ngazi hapo, anakuja anakaa hapo, lakini anashuka na dada huyu ni kama mpenzi wake hivi, by the way wanagombana. Fika hapo Jux anakunywa sijui ni kinywaji kama wine hapo. Akishakunywa anaacha kidogo, alafu huyo mwanadada tunaona anamalizia hapo. Lakini Jux akaamua kutoka zake nje akaingia mtaani. Umeshaelewa? Unaona hapo kuna watu wanapita pita hapo, kuna wanafunzi, lakini location, kitu kingine ambacho kimeweza kuonekana wakati Jux yupo mtaani ni hapo ambapo ananunua matunda. Umeona hapo amechukua ndizi hapo, akamaliza kuchukua ndizi akawa kama anaimenya alafu anatembea, lakini akaja akakutana na huyu dada hapo, not dada, huyu mwanafunzi hapo, akawa kama amemgonga fulani hivi, umeshaelewa, akiwa amebeba puto, lakini Jux akaona sio kesi, akamwachia, akampa hiyo ndizi, kipande cha ndizi, alafu akaendelea mbele. Umeshaelewa? Mandhari nyingine ambayo imeweza kuonekana ni mandhari ya ufukweni. Hapo ufukweni tunamuona Nasibu Abdul Diamond, Simba mwenyewe, Chibudi Chibudenga, akiwa amevalia kibukta chake. Kile hichi kibukta, kwa wale ambao wanamfuatilia vizuri, hichi kibukta ndio kilimaliza bukta zote pale mitaa ya Dar es Salaam. Watu wengi sana waliweza kukinunua hichi kibukta baada ya yeye kuweza kukivaa kwenye ile siku ya Yanga Day. Kwa hiyo ndio kibukta ambacho Diamond alikuwa amekivaa. Kwa hiyo na siku hii ya leo kwenye hii video pia tumeona ameweza kukivaa tena. Umeshaelewa? Lakini kwenye hii video tunaona Diamond ameonyesha kuchiti. Umeona hapo ndani yupo na mpenzi wake, alikuwa yupo na mwanadada mwingine ambaye sio mpenzi wake. Kwa hiyo wakawa wanaishi hapo. Mwisho wa siku wakaja huyo dada anaingia hapo ambaye ndio mpenzi wake, sasa wakawa wanagombana. Lakini ukiangalia kwa makini pia tunaona wakiwa wanagombana Diamond hata hawazi yani. Akavaa zake vyema, akavaa viatu vyake kama unavyoona hapo, alafu akatoka zake nje, akawasha sigara hapo, umeona alivyowasha akatoka nje, akafika hapo akampa jamaa kama vile wanapeana salamu zile za kishikaji hivi, umeshaelewa. Baada ya kupeana salamu za kishikaji, alafu Mondi akaingia zake, umeshaelewa. Lakini kama umeangalia vizuri ngoma kwa umakini kabisa, kuna mastaa wengi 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 sana, mastaa wengi sana wameapia. Kama umepata bahati ya kuweza kuangalia hii ngoma, kuna mastaa wengi sana ambao wameapia hii ngoma. Mmoja kati ya mastaa ambao wameapia, ameapia Stukizi. Stukizi ndo aliotengeneza hii ngoma. Hii beat ni yeye ameitengeneza, ndo amesimamia mchongo mzima mpaka audio ikakamilika. Umeshaelewa? Kuna Stukizi, lakini kuna Omidimpo. Ukiangalia kwa makini Omidimpo yupo ndani, lakini kuna Lava Lava, lakini kuna G Warawara Jinako yuko ndani, lakini kuna Chui Van Boy pia yuko ndani, lakini kuna Kalisa ambao huyu ni mwanamitindo. Kalisa ni mwanamitindo yupo ndani. Alafu ikumbuke kwamba kuna siku Kalisa walikuwa na ugomvi na Jux, lakini kama sasa hivi wameamua kuumaliza hivi. So ni kitu kizuri sana ambacho kimeweza kufanyika. Lakini pia mtu mwingine kuna Whozu Chibaba, yupo ndani pia ameweza kuonekana kwenye hii ngoma. Hii ngoma imeonekana ni moja kati ya ngoma ambayo imependwa sana na mpaka sasa hivi inazidi kufanya vizuri zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Hiyo nimekusogezea tu kwa uchache tu kuhusiana na video hiyo ya Juma Jux. Kama hujaiangalia unaweza ukaenda chap kwenye YouTube ya Jux, ukaenda ukaandika enjoy pale, utaiona hii ngoma na utaangalia ni unyama mwingi sana. Video imepoa, imetulia kama unavyoona hapo. Hakikisha basi una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tu tunapokuwekea humu ndani. Nikushukuru sana kwamba tayari umeshafanya hivyo.